Ma akala ahadun ta'ama qattun khaira min an yaakula min amali yadihi, hakula yoyote chakula hata kidogo kilichokuwa ni bora zaidi kuliko kula chakula ambacho min amali yadihi, kinachotokana na kazi ya mkono wake. Hadithi hii ni pongezi, ni pongezi kwa kila anayefanya kazi. Lakini la pili ni kuarifisha umma kwamba Uislamu unathamini sana mtu kuhangaika kutafuta riziki ya halali. Ndio sababu katika Qur'an, ardhi hii tunaotembea, Mwenyezi Mungu ameifananisha na ngamia mtiifu ambaye akiamrishwa anakwenda popote anapoamrishwa na bwana wake. Ardhi ikaitwa dhalula. Yote ni kuonyesha umuhimu wa kufanya kazi. Walladhi ja'ala lakumul arda dhalula, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameifanya hii ardhi kuwa ni dhalili kwenu. Kidhalul, ukiitafuta huko kwenye lugha utakuta kwamba ni yule ngamia ambaye akiamrishwa anakwenda. Kwa Mwenyezi Mungu ameiamrisha ardhi hii kwa anayetaka ni kwamba igeuze iwe kama ngamia, kumpanda mgongoni kwenda huku na huku kutafuta riziki. Ndio akasema famshu fi manakibiha, basi nendeni katika pande zake zote, wakulu min rizqihi, na mle kinachotokana, yani katika riziki zake Allah. Lakini akakumbusha jambo ambalo ndio naona hii kauli mbiu.